Kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB.
Ni mtu ambaye nadhani amechanganyikiwa.
Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kauli ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kuwa chama cha ACT Wazalendo kina ushirika na Chama cha Mapinduzi CCM hazina uhalisia na zipuuzwe, kwani hazina ushahidi wowote. Zitto akizungumza na chombo kimoja cha habari kule mkoani Kigoma amesema kuwa Polepole kwa sasa anaonekana kuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa na mwenye msongo wa mawazo, hivyo anahitaji kuweza kufanyiwa kupatiwa dawa na kushauriwa ili aweze kupona. Hata hivyo, amesema kauli hizo za Polepole zinatokana kuwa na wivu na chuki binafsi ambayo inamsumbua. Zitto Kabwe ambaye kwa sasa ni mgombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo ameeleza kuwa kwa sasa hivi kama ingekuwa chama cha ACT Wazalendo kinaungana na Chama cha Mapinduzi CCM, basi chama hicho kisingeweza kupitia madhila ambayo anapitia, ikiwemo kuenguliwa kwa mgombea urais wa chama hicho Luhaga Joelson Mpina ambaye uteuzi wake ulibatilishwa na Tume Huru ya Uchaguzi kutokana na kile ambacho kiliwasilishwa na mwanachama wa ACT Monalisa Ndala juu ya kutokufuata kwa taratibu za kikatiba pamoja na kanuni za uchaguzi kwa chama hicho cha ACT Wazalendo katika uteuzi wa Luhaga Joelson Mpina.
Kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani.
Ni kweli kwamba tume, kwanza msajili wa vyama ametuandikia barua ya kwamba hatukufuata taratibu za ndani ya chama kumteua, barua ambayo si sahihi kwa sababu sisi tulifuata taratibu zote za kumteua ndugu Mpina. Na vile vile Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetuandikia barua ya kwamba ndugu Mpina asirudishe fomu leo kwa sababu wamepokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Na hivi tunavyozungumza leo kutakuwa na tamko rasmi la chama. Kwanza tumepinga yote, barua ya msajili na barua ya Tume ya Uchaguzi. Na pili tumeainisha hatua za kuchukua kupigania haki yetu ya kuwa na mgombea, kwa sababu tulifuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kuwa na mgombea. Na leo mchana mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shaban ambaye ni waziri wa viwanda na biashara Zanzibar atakuwa anazungumza na waandishi wa habari kulifafanua hili kwa kina kabisa.
Kwa mtazamo huu, kwa haraka, labda una sura gani katika demokrasia?
Hii inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi hawako tayari kwa ushindani. Inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka uchaguzi wa ubwete, kwa sababu mgombea wetu alikuwa ni mgombea ambaye anaweka ushindani mkubwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine. Lakini inaonyesha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi na dola hawako tayari kwa ushindani, na kwa hakika ni lazima tuchukue maamuzi ambayo ni magumu sana kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi kufuatia haya ambayo yanatokea sasa.
Mpina mapema aliwahi kuwa katika chama cha CCM, chama cha CCM kwa maana chama cha Mapinduzi, na amehama kwenda katika chama cha ACT Wazalendo. Hapo awali kuna kauli gani ambayo mliipata ninyi kama ACT Wazalendo kupitia chama cha CCM?
Hamna kauli yoyote kwa sababu kila chama kinafanya mambo kwa taratibu zake. Na kwa mfano Chama cha Mapinduzi mgombea wao hata fomu hakuchukua, aliteuliwa kwa maamuzi ya mkutano mkuu. Kwa hiyo ukitazama mchakato ambao CCM waliupitia na mchakato ambao sisi tumeupitia, mchakato wetu ulikuwa na maana zaidi kuliko mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, Chama cha Mapinduzi hakitaki ushindani, na sisi tuko tayari kwa mapambano haya na tumejipanga kwa hatua zote za kisheria na za kisiasa kuhusiana na huu mchakato mzima.
Kabla hatujamaliza, kuna hekaheka ambazo zinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ninyi mna ushirika wa karibu na chama cha CCM. Aliwahi kuwa balozi nchini Cuba. Hili unaliongeleaje kabla hatujahitimisha mazungumzo yetu?
Mimi siwezi kumjibu huyo unayemsema balozi. Ni mtu ambaye nadhani amechanganyikiwa. Kitu ambacho anatakiwa kusaidiwa ni kupewa dawa za kuondoa depression. Kwa sababu ni mtu ambaye anaongea mambo hovyo hovyo, ni mtu ambaye anaongea mambo bila kutafakari, ni mtu ambaye anaropoka tu na hana facts wala ushahidi wowote. Kwa hiyo mimi namuona ni mtu ambaye amejawa na chuki na anatafuta relevance, anatafuta kuonekana yupo na yeye, kwa sababu unaona kinachotokea. Kama sisi tungekuwa na ushirika na CCM, wangemkata mgombea wetu, wangetushambulia. Sisi sasa hivi tunashambuliwa. Mngetarajia kwamba wapenda mageuzi wote hapa Tanzania wangeungana mkono na sisi na kusympathize na sisi. Lakini unapoona mtu ambaye ni mwerevu, amekuwa na yani amefanya mambo mengi, anajua mambo, anavyobabwaja bwabwaja, unahisi kabisa kwamba ni mtu ambaye amechanganyikiwa, na tunachoweza kumsaidia ni kumpa dawa tu za depression.
Mwisho tu kwamba msanii maarufu hivi sasa kijana wa Kigoma, na bila shaka wewe naye mnaonekana mmetoka katika kata moja. Hii heka ikoje kwenye chama cha ACT Wazalendo ambayo imepamba njuga katika mji huu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, wewe kama mgombea?
Kila chama kinaweka mgombea wake. Kila chama kinaweka mgombea wake. Tutakutana kwenye kampeni. Kila chama kitaeleza mambo gani ambayo kinataka kufanya, na kila chama kitaweza kushawishi wananchi, na kila mgombea ataweza kushawishi wananchi. Jambo tu moja ambalo ni ujumbe wangu kwa wanakigoma wote ni kwamba nauchukulia huu uchaguzi kwa umakini wa hali ya juu sana, na nitahakikisha tunafuata njia zote halali za kisheria kushinda sio tu ubunge bali pia kuirejesha manispaa yetu chini ya ACT Wazalendo.
Mara kadhaa alipokuwa akizungumza kupitia akaunti zake za mitandao mbalimbali ya kijamii, Humphrey Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameshika nafasi mbalimbali kwenye chama hicho na serikalini, lakini pia amewahi kuwa katibu wa halmashauri kuu itikadi na uenezi wa CCM, ameeleza kuwa chama cha ACT Wazalendo basi kinashirikiana kwa ukaribu na CCM, huku mara kadhaa akisema hakuna ushindani unatarajiwa katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025 kutokana na kile ambacho ni Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala na chama kikubwa zaidi nchini kushindana vyama ambavyo kwake yeye anadai kuwa ni vyama kama pandikizi tu katika siasa za nchi yetu.